Anakuwa amelala, hutumia maandiko haya. Na wao wanasema kwamba Biblia tena inazungumza katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 kwamba wafu hawajui kumbukumbu, hawana kumbukumbu lolote. Wanazungumza hayo katika wakinukuu Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa hiyo wanasema, unaona, wafu hawajui lolote. Sasa kama hawajui lolote, wanawezaje kuchomwa wakajua chochote? Sikiliza unielewe leo. Watu hao ambao wanafundisha mafundisho haya hawajui maandiko kabisa. Tunapaswa kuyajua maandiko kwa kina, kwa marefu na mapana. Iko hivi, ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuelewa tafsiri ya neno kufa. Kufa ni kitendo cha roho kutengana na mwili. Ni kitendo cha roho kutengana na mwili na nafsi vile vile vinatengana. Sasa mtu anapoitwa amekufa, kimsingi roho imetoka, mwili huu unakuwa ni maiti, hauna kumbukumbu lolote. Mwili huu ndio unauzikwa kaburini. Ukiwa kaburini hauna kumbukumbu lolote. Lakini roho ile, ili roho iwe na kumbukumbu, roho inaweza kuwa na kumbukumbu, inaweza kuwa na maarifa. Pale ambapo mtu anapokufa, kinachotokea kimsingi, mtu anapokufa ana ile roho yake na nafsi yake inatoka, alafu inakwenda kuvalishwa mwili mwingine unaoitwa mwili wa roho. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44. Neno la Mungu linasema hupandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Kuna mwili unaitwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Kwa mtu anapokufa, nini kinatokea? Roho inatengana na mwili. Roho inaondoka na nafsi, inaenda kuvalishwa mwili mwingine wa ulimwengu usioonekana, unaitwa ulimwengu wa roho. Ile roho inavalishwa mwili mwingine unaoitwa mwili wa roho. Na mwili ule mtu anapovalishwa, ikiwa ni mwenye dhambi, anavalishwa mwili wa ulimwengu wa roho ambao atakwenda nao kwenye moto wa milele. Na ikiwa ni aliishi maisha matakatifu, anavalishwa mwili wa roho anaokwenda nao mbinguni. Ndiyo maana Ayubu alizungumza kwamba hata bila mwili huu, mwili huu umeugua, umechakaa, unateseka, lakini hata bila mwili huu nikifa, nafsi yangu, roho yangu inaweza kuonana na Bwana. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha mwili utakaa kaburini, lakini nafsi yangu na roho yangu itaenda kuvalishwa mwili mwingine na kuonana na Mungu. Ayubu sura ya 19 mstari wa 26. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Bwana, nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Hapa anajieleza Ayubu kwamba hata bila mwili huu, mwili utakaa kaburini ndio, lakini nafsi yangu, roho yangu itaonana na nani? Itaonana na Bwana, itaonana na Bwana. Sasa roho inapotoka inaenda kuvalishwa mwili mwingine. Mwili huu, kama mtu aliishi maisha matakatifu, anavalishwa mwili unaitwa mwili wa mbinguni. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40, mtakatifu anavalishwa mwili wa mbinguni. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Kwa hiyo mtu akifa, mwili wa duniani unabaki kaburini. Roho yake na nafsi yake inaenda kuvalishwa mwili wa ulimwengu wa roho. Kama ni mtakatifu anavalishwa mwili wa mbinguni, kama ni mwenye dhambi anavalishwa mwili wa motoni. Na baada ya hivyo, baada ya kuvalishwa mwili wa mbinguni, anapandishwa kwenye magari yanaitwa magari ya mbinguni. Katika Luka sura ya 16 mstari wa 22 tunamwona yule maskini aliyekuwa mtakatifu alipokufa alipandishwa katika gari lisilotumia petroli wala dizeli, gari la mbinguni, katika Luka ambalo linaendeshwa na malaika. Luka sura ya 16 mstari wa 22. Ikawa yule maskini, hapa nianze mstari wa 19 mpaka 22.
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombe yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Na mtu huyu anapanda gari linaitwa gari la moto, ni kama lile alilopanda Eliya wakati anaondolewa duniani. Katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11, ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Kwa sababu hiyo, mtu akiwa ni mwenye dhambi akifa, mwili unakaa kaburini, huo ndio hauna kumbukumbu lolote. Huo hata ukiuchoma hauna maumivu yoyote. Lakini roho dakika ile ile huondoka na kuvalishwa mwili mwingine wa ulimwengu wa roho. Na kama ni mwenye dhambi, ana dakika ile ile anakwenda kwenye mateso, anaenda kuchomwa katika moto wa milele. Na kama ni mtakatifu, dakika ile anavalishwa mwili wa mbinguni, anaenda katika mbingu mali kwenye raha isiyo na kifani. Na kama ameenda motoni, atakuwa anasikia mateso. Mwili wa kaburini hausikii mateso, lakini roho iliyovalishwa mwili mwingine unasikia mateso. Katika Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 25, narudia tena kusoma hapo. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombe yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake, ni sekunde ile ile akainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto. Tajiri amekufa sekunde ile ile, yuko motoni, analia, anasikia maumivu. Kwa sababu hiyo, mwili ambao unaitwa maiti ukiwa umezikwa kaburini hausikii maumivu, lakini roho iliyovalishwa mwili mwingine unaweza kusikia maumivu au raha. Mstari wa 25, tunamwona Lazaro naye anasikia raha. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Maandiko hayo yanaonyesha wazi wazi, baada ya kufa tu hukumu inafuata pale pale. Wa motoni anakwenda motoni na kuteswa, wa mbinguni anakwenda mbinguni na kuteswa, bali miili yao inakuwa kaburini, haina kumbukumbu lolote, haina maumivu yoyote miili iliyoko kaburini. Lakini roho zilizovalishwa miili mingine zinaweza kusikia maumivu kama mtu yuko motoni, na zinaweza kusikia raha kama mtu yuko mbinguni. Hilo linatuleta katika kipengele cha tatu kinachosema mateso yasiyopimika yaliyoko kwenye jehanamu ya moto.